Kwa hiyo nikaa nimeenda hadi dukani, yule mke wa Chris akawa amenipatia kitu. Jamaa kuniambia hela, aliniambia naenda kwa shemeji yako akupe mzigo wangu niletee hapa nyumbani. Basi nilipofika, yule mke wa Chris akawa amenipa kitu. Kilikuwa kimefungwa kwenye karatasi ya kaki. Sasa mimi sikujua ni kitu gani kilikuwa kimefungwa mle. Bwana, kumbe zilikuwa zimefungwa ni hela. Alafu zilikuwa 800,000. Basi mimi nilivyokabidhiwa kile kinani hicho kimfuko, nikaa nimeweka mfuko wa mbele. Basi kama unavyojua Kariakoo pale gari ni za kupitia madirishani. Ya nikafight hadi nikapata, nikaingia kwenye gari nikakaa. Tumesafiri, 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 ile tumefika karibu sasa na Kimara Baruti hapo sasa kituoni wanaita, wanasema Kimara Baruti, nasema shusha. Nashika hivi mfukoni, ile bahasha ya kaki niliyokuwa nayo haipo. Lakini mimi sikuwa najua ni nini sasa kilikuwemo mle. Basi tafuta tafuta pale hamna, siti hamna, angalia chini hamna. Kwenda niambia wewe unatafuta nini? Nikamwambia bwana kuna tena mimi nilisema tu bwana nilikuwa na hela hapa nimeweka mfukoni kwenye kibasha cha kaki. Sioni. Akasema yeye utakuwa umeibiwa kule kule nani Kariakoo pale wakati unagombania pale. Kuna wengine wanajifanya abiria kumbe wanazibaziba wenzio wanachomoa. Ulikuwa umeweka wapi mfukoni? Sasa wewe kwa nini usishikilie? Wewe bwana hebu shuka au tuende hadi Kimara huko. Basi nikaa nimeshuka. Sasa nimeshuka pale, mke wa Chris ananipigia simu. Bwana Chris anakusubiria. Hiyo hicho nilichokupa hicho kibasha ni nini? Ni hela hizo, anataka akakate tiketi, kuna 800,000. Umwaishie. Nikamwambia basi sawa, nimesha ndo nakaribia, niko Ubungo. Muda wote huo uko Ubungo, foleni shemeji, sawa. Sasa hivyo kata pale nikachanganyikiwa kabisa, nikasema Mungu wangu, 800,000. Micho 800,000 hela ndefu, kama sasa upoteze milioni 8 mzee baba. Huyu jamaa ni jui. Ndio tumekutana. Alafu niende kumwambia yale imepotea kibwegebwege hivi, mimi hata nielewa leo. Pena bidi nitimke nirudi Mwanza. Basi ngine ananiambia sijui niende polisi. Au nirudi kwa binamu yangu kule. Nikasema sasa bado hata nikirudi kwa binamu yangu pale nilipopeleka kitabu kuchapwa jamaa anapajua. In short tu hapa mimi nifanye nini? Nirudi nyumbani, nirudi Mwanza tu nikaendelee na kazi zangu za umachinga. Nilikuwa na 300,000 benki, sasa na kadi ya benki iko nyumbani. Nikaona hapa nimpigie binti baby yule aniletee nguo, kadi pamoja na nani na kitambulisho changu cha kupigia kura. Sasa nikampigia simu, nikamwambia baby, he, mwenzako nimepewa hela na mama Janeti na kuniambia kama ni hela, mimi kanipa tu kibahasha, mimi nikajua tu ni kibahasha bahasha tu kanipa. Nimekiweka mfukoni, mwenzako nashuka kituoni hapa Kimara, kibahasha sikioni. Nimempigia simu mama Janeti ananiambia zilikuwa ni hela 800,000. Mwenzako mimi nafanyaje sasa? Akaniambia Mungu wangu, Mungu wangu. Chris alivyo na roho mbaya vile na mke wake, 800,000 unafungwa. Cha msingi wewe toroka.
Mke wake huyo.
Yule demu sasa nilikuwa nakula yule asigeli. Ndio ananiambia hapo nitoroke. Nikamwambia mimi wazo langu hilo hilo, nirudi zangu mwanzo na nauli ninayo. Sawa, kitabu sasa inakuwaje? Mimi hiki kitabu hamna, niachane nacho tu. Maana kinanipotezea muda. Basi sijakaa sawa. Napigiwa simu na Chris. Nilitaka kujinyea mzee baba. Nikajikakamua tu nikapokea. Akaanza, oh, umefika wapi? Kaambia ndio gari imeruhusiwa sasa hivi hapa tuna Ubungo hapa. Basi wai wai. Nimeshakata tiketi hiyo hela, nataka nikafanya shopping ya nguo hapa Kimara kwetu hapa, ninunua vinguo mimi vimenibana bana. Chukue chukue vinguo na kuna baadhi ya vitu mzee ameniagiza. Sawa. Basi Alivyokata tu nikampigia tena ule dem tena simu. Kaambia wewe umefikia wapi? Kaniambia Chris kakaa sebleni. Hasa namna ya kupitisha nani begi hapa ni issue. Kwa tufanyeje? Wewe subiri subiri tu atoke. Basi nimekaa nimekaa nimekaa.
Chris amekaa sebleni, Chris au mke wake?
Chris sasa Yesu alikuwa nyumbani.
Wote pesa unapeleka kwa nani?
Kwa Chris nyumbani kwake, na hapo nimeshuka Kimara Baruti na yeye alikuwa anaishi Kimara Baruti. Sasa kutoka pale kwenda kwake, sasa siku hiyo hakuja dukani.
Mlitoka ofisini kwa hiyo?
Alikuwepo mke wake na mimi. Mzee baba nimenani. Sasa demu alivyoniambia kwamba Chris kakaa sebleni, nikamwambia sasa wewe cha kufanya chukua kitambulisho changu na kadi ya benki. Basi niletee. Hivyo vingine achana navyo. Mimi nitatafuta sehemu nitajificha afu utaniletea. Haya haya. Uko wapi? Nikamwelekeza nilipo. Sasa kilichokuja kunivunja moyo, ile sehemu nimekaa na kuja Chris.
Ulipokaa wewe.
Na anafika ananipa kitambulisho na kadi ya benki. Da, nusu nijinyee ndugu yangu yani.
Ilikuwaje hapo?
Sasa huyu ni kwaje hapo sasa wewe umeshaibiwa hela unadhani unafanyaje sasa? Hapo mwenye nani ndo anakuletea kitambulisho na nani?
Tunataka kujua picha lilikuwaje hapo. Hadi yeye hiyo idea ambayo ulimwambia kuletea yule msichana akaja navyo yeye.
Sasa mimi si nimeshtuka pale natetemeka, najua sasa nimeisha. Jamaa ananiambia bwana mimi kwanza aliniambia umekuja, mzigo uko wapi? Nikamwambia ninao hapa. Haya, shika kitambulisho chako na nini na kadi ya benki.
Wape mzigo.
Kaambia sawa. Hakuniomba mzigo. Kaambia basi tuende zetu nyumbani. Haya, tukaanza safari. Tumefika sehemu kuna chocho, nikataka nile chocho. Kasema hapa nitaitua mwizi mwishoni nichomwe moto. Hapa inabidi nikaushe tu, Mungu yeye ndo ataniwezesha huko mbele ya safari, madam mimi sijaiba. Basi kaanza kumpigisha pigisha jamaa story, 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 story. Baba tukafika nyumbani. Basi tulipofika nyumbani, Chris akaelekea akaniambia ngoja niingie chumbani faster tusepe tukafanye shopping. Haya. Kitendo cha jamaa kwenda, si vitambulisho vyangu mimi ninavyo. Nikarudi Rivers. Narudi Rivers nakutana na mfanyakazi wake tena. Mfanyakazi nikabidi tu nimwambie bwana, hebu niazime hapo 5,000, nina shida ya kufa mtu. Nisaidie 5,000 hapo na shida nayo, afu nitakupa jioni. Jamaa akanipa 10, akaingia ndani. Basi mimi nikatoka zangu. Nilivyotoka hapo, nyumba ya kwanza ya pili spidi mbaya sana. Nilikimbia nadhani saa nzima. Na nako kimbilia ni ambako ni mbele. Sasa sisi kwenda mjini ulikuwa ni huku nyuma, mimi nikakimbilia huku mbele. Nimekimbilia huku mbele, nimefika nikapiga mazigizaga mazigizaga. Katembea karibu lisali zima nakimbia, nikatokeza sehemu nyingine. Nikakuta kuna baa pale. Kaingia hapo baa. Kauliza chumba shingapi? 30,000. Da, mwanaume mfukoni nilikuwa na 10,000 na vihela hela vingine vidogo vidogo. Kwa hiyo ili nipate hela inabidi niende benki. Unaona? Sasa kipindi hicho pikipiki hamna. Sasa nikaambia jamaa fulani, bwana naweza nikapata taxi hapa ikaniwaisha benki. Jamaa akaniambia, unataka kama shingapi? Nikaambia nataka 50,000 na 60,000 nichukua 50. Benki gani? NMB. Sasa yule jamaa naongea naye kumbe ana pikipiki. Akaniambia mimi na pikipiki, sasa kwenye 50,000 unanipa 100,000, nani unanipa 10,000, uko tayari? Nikamwambia ndio. Jamaa kweli faster kanipeleka NMB, tukachukua hela, nikampa hela yake.
Sasa ile natoka tu benki. Unaona? Ile natoka tu benki, yani ile natoka ile nashuka, ilikuwa ni benki moja iko Ilala pale, jengo la Mwalimu. Sasa si huo kuna yani pale kuna vyumba aina hizi. Kuna vyumba aina mbili. Kuna sehemu ambayo mnaenda kuchukua marisiti, alafu kuna sehemu sasa ya kwenda kuchukua hela. Sasa nilivyochukua hela, katikati kulikuwa na liuwazi. Ile nataka tu kushuka hivi, kuna mangazi ngazi. Namuona Chris naye anakuja pale pale. Basi nikarudi faster, nikaelekea kule wanakuchukulia marisiti. Alafu nikazuia pale. Akapitiliza kwenda benki mle. Basi mimi nikarudi, nikashuka chini haraka haraka. Nikaingia zangu Buguruni, nani hapa soko la nani, ile soko la Ilala, lile Ilala Bungoni. Nikaingia mle ndani nikazuia. Simu nikazima zote. Basi nimekaa mle, hatimaye nikachukua chumba gesti nikalala, maana tayari nilikuwa nimeshachukua na nilichukua 110,000. Kwa hiyo nika nimempa jamaa 20,000, mimi nikaa nimebaki na 90. Basi nikalala usiku nikawasha simu. Basi ile nawasha tu simu, simu ya ustazi inaita. Inaingia, inaita yani. Ile napokea tu hivi inaingia ya Chris. Basi ustazi anambia, Zablon umefanya nini huko? Kabidi tu nikamuelezea ilivyokuwa. Akaniambia subiri, naangalia kwenye vipimo, kama hiyo hela wewe ndio umeichukua utakuwa umeniaibisha na umenizalilisha. Huyo jamaa anakuja huku na alikuwa hataki kuja, mimi nimemwambia wewe njoo, Zablon ni mteja kama wewe. Sasa kama wewe nitakuja nikutengenezee hapa uende umuibie mtu, mimi nina dhambi? Jamaa akaambia hapana, sina, huna dhambi, njoo. Kwa hiyo jamaa kweli akawa ameshakata tiketi. Huo muda sasa tunaongea na ustazi, ambaye jamaa kesho anakuja. Sasa wewe kwa nini umemuibia? Kama hujamuibia, mimi naangalia kwenye vipimo, nikikuta umemuibia nitakufanya kitu kibaya. Lakini turudi nyuma, Zablon, kipindi nafanya redioni umeniletea wateja wengi sana. Hata kuna siku nilikuwa naongea na kijana wangu, tukawa tumepanga kwamba tukutumie milioni 1 utoe kitabu. Lakini huyu jamaa amesema atakusimamia kila kitu, na ameshangaa kwa nini umemwibia 800,000 wakati hiki kitabu mngeuza mabilioni ya hela. Kwa hiyo yeye amesema wewe urudi kwake, hamna shida. Hiyo hela kama umechukua, amesema atakuongeza 200,000 iwe milioni 1, ufanyie unachotaka. Nikamwambia ustazi, mimi sijaiba hiyo hela, mimi nimeibiwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Wewe angalia kwenye vipimo mwenyewe utaniambia. Basi kweli baada ya muda Chris sasa yeye ni kwa sipokee. Baada ya muda kweli kanipigia simu, ananiambia bwana, hii hela umeibiwa na uliibiwa wakati unapanda gari Kariakoo. Sasa hawa waliokuibia hawa mimi nitawakomesha kwa sababu hii hela wameshainunulia madawa ya kulevya, hawana hata shilingi 100. Angalau angekuwa ni mtu wa kawaida ningesema labda tufanye mambo ya hela irudi, lakini wamechukua mateja na wale waliochukua tayari wameshaitumia kwenye madawa ya kulevya. Kwa hiyo mimi adhabu nitakayowapa wakiiba tu wauawe. Kaambia basi sawa ustazi. Na kuhusu jamaa naomba uongee naye vizuri, mimi nguo zangu ziko pale kwake. Kwa nishafata nguo, nilienda kwa binamu yangu kule nikawadanganya narudi Mwanza. Kwa hiyo mimi nikaa nimekuja kwa jamaa. Kwa hiyo nguo zangu ziko pale. Mimi kiukweli anisamee sijaiba. Akasema hiyo mimi nimeshamwambia. Amesema hamna shida wewe urudi. Ila amesema sasa hivi usirudi kwa sababu mke wake amechukia sana. Kwa hiyo subiri atakapotoka huko ndio ufanye nini? Urudi. Basi. Na nitakutumia hela kidogo ya kutumia. Na akaniambia wiki ijayo baada ya huyu jamaa kuna nini Kuondoka huku itabidi mimi niende Mwanza kule na ndugu zangu nikafanya kazi. Watu wengi sana, yaani wengine wanashindwa kuja huku, ni mbali. Kwa hiyo nitakuwa Mwanza. Mwanza pale ni center, watu watakuja. Kwa hiyo naomba ujitahidi hii hela nao kutumia urudi Mwanza, ujue ukaekae Mwanza pale, afu mimi huyu jamaa nitamuaisha, afu mimi nitakuja Mwanza. Kwa hiyo wateja watakuwa nakuja, unawaleta kwangu, walau tupate pate viela, afu rudi tena Dar es Salaam ukapange chumba chako. Kamwambia sawa. Sasa mimi baada ya kulipokucha, jamaa yeye alisafiri na mimi nilirudi kwa binamu ya kwanza. Nienda kwa rafiki yangu nikakaa tukala, baadaye jioni nikarudi kwa binamu yangu kule, na ustazi nitumia 300,000. Kwa hiyo nilichukua 200,000 yote nikanunua nguo, viatu, nini. Maana hata nguo nilizokuwa nazo sio zile za Dar es Salaam yani. Unajua kila ukanda una nguo zake. Alafu isitoshe Dar es Salaam wana nguo zao fulani hivi za kuvaa pamoja na viatu. Mimi viatu yangu yalikuwa ni makubwa yale. Sasa kule Dar unakuta watu wanavaa tu viatu twa simple simple na nguo za kawaida tu. Kwa hiyo ile hela nikachukua laki, nikanunua nguo, nikanunua mashuka, nikanunua na begi, nilala pale Mchikichini. Nikaa nimeenda kwa binamu yangu tena. Basi nilipofika pale walinipokea vizuri na nilipitia samaki Buguruni, nilipitia samaki dagaa. Maana siku ya kwanza yeye nimeenda shemeji yangu wana basi wewe umekuja tu umetoka Mwanza hata zawadi hauna. Kwa nilivyoenda na samaki afu nimeenda na dagaa. Basi wakaamini kweli mchizi katoka Mwanza huyo. Kumbe nilikuwa humu humu town. Basi nikatulia. Kale kabinti ya kananisumbua kufanya kananipigia simu nini. Kananiambia ni kama ni misi message nyingi sana kananibembeleza. Basi nimekaa pale kwa binamu yangu siku ya kwanza, siku ya pili, wiki kaisha. Wiki ilivyoisha Chris akawa amekuja huku Dar. Na walikuwa wameongozana na marasta. Basi ndio wameongozana na marasta. Kwanza nipigie simu niende nikakwepa. Ustazi ndo akanipigia simu akaniambia njoo. Kwa hiyo nikaenda, jamaa wakasuluhisha mambo yakaisha. Ustazi akawa ameenda zake Moshi kutibu mama yake na huyo jamaa na kuwawekea zindiko pale nyumbani kwao. Basi akapiga kazi huko. Sasa mimi huku mke wa Chris akawa ameshajua mimi ndio Zablon. Sasa baada ya kuwa amejua kwamba ni mimi akawa ananiogopa sasa.
Amekujua ni Zablon wa redioni. Kipindi hiko alikuwa anajua tu ni mtu wa kawaida.
Yes, mume wake alinitambulisha kwamba mimi yeye ni rafiki yangu, mimi nilikuwa naishi kwake. Sasa mke wake alivyoambiwa kwamba mimi ndio Zablon akasema huyu aliyekaa Gambushi, hamna, simtaki kwenye nyumba yangu. Kwa hiyo nikaa mwafaka uliopatikana pale kwamba lakini wakati huo ustazi ameshaondoka kurudi Mwanza. Kwa hiyo mimi nikaa nimeambiwa kwamba pale inabidi nitoke pale, tafute sehemu nyingine ya kuishi. Basi akumbuka siku hiyo asubuhi mke wake aligoma kwenda dukani na jamaa naye hakwenda. Kwa hiyo mwafaka mke wake akawa amesema kwamba mimi huyu jamaa nataka aondoke hapa kwangu, sitaki akae hapa kwangu. Yeye abaki, mimi niondoke. Kipi bora? Ikabidi sasa mimi niondoke pale kwake. Basi nimeondoka, karudi kwa binamu yangu kule. Nimerudi kwa binamu yangu. Na wakati huo yani wakati nimerudi huku, kwa sababu kule si ustazi alivyokuja si nipigie simu nikaja. Mimi kule baada ya niliwapigia simu nikamwambia mimi huko siwezi kuja hapa, tipo tunachapisha kitabu. Unaona? Kwa hiyo nilikaa kwa Chris kama siku tatu tu. Kwa hiyo ikabidi nikawa nimechukua mabegi, nguo. Chris akawa amenipa nauli na akanisindikiza hadi stendi, nikapanda gari. Nikawa nimerudi kwa binamu yangu kule. Nimekaa kwa binamu yangu pale siku ya kwanza, siku ya pili.
Kapigiwa simu kwamba kitabu tayari kimeshachapwa, kimeshakamilika kuchapwa. Kwa hiyo tukaenda na Chris tukakipitia kile kitabu da. Yaani bora hata wangechapa mimi nikiwepo. Yaani yaliyochapishwa yani na yaliyoandikwa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ikabidi tena tukaanza kazi ya kuedit tena upya. Soma tuna edit. Na kipindi hicho tena kulikuwa na shida ya umeme, mara umeme uje mara hamna. Basi sasa jamaa hapo na yeye akawa kama amenichukia fulani hivi.
Nani?
Chris. Basi jamaa akawa kama vile yani amenichukia yani. Hata mke wake nilikuwa nikimsalimia alikuwa haitikii. Mara yule mwanamke akawa anadai mimi yule jamaa namtafutia mademu. Mara yeye hajui kutongoza mademu, mimi ndo namtongozea, kwa sababu pale dukani si wa mademu walikuwa wakija na wasomesha, wananunua viatu wanaenda. Saa ingine nawaomba namba za simu. Kwa yule dada yani akawa anaona kama vile yani mimi namharibu mume wake. Basi jamaa siku alikuwa anaenda Dubai, akanipeleka kwa mke wake akamwambia huyu hapo utakuwa unampa kila siku 1500 ya nauli pamoja na chakula. Basi yule dada akasema hamna shida. Basi kweli nikawa napewa 1500 tuna edit. Ile hela ilikuwa ni ndogo sana rafiki yangu, yani ndogo kwa sababu chakula chenyewe cha mchana cha bei ndogo ilikuwa shilingi 1000. Haya, chai 500 ilikuwa inatosha, lakini nauli kipindi kile nauli kutoka Kariakoo hadi Gongo la Mboto ilikuwa ni 250. Kutoka tena Gongo la Mboto pale hadi Majohe nauli ilikuwa ni 250. Kwa hiyo 500, maana baki na buku. Asubuhi natumia 250 tena hadi stendi nabakiwa na 500. Wale 500 ndio nile mimi hadi jioni tena nipewe 1500. Kwa kweli ilikuwa nilikutana na changamoto sana kwa hiyo hela. Kumbuka siku ya kwanza nimepewa hiyo hela, gari zilikuwa ni shida. Kwa hiyo nililazimika kupanda gari hadi Buguruni 250. Pale nikapanda nyingine Gongo la Mboto 250. Kutoka Gongo la Mboto kwenda Majohe nililazimika kutembea na mguu, nilitumia masaa mawili hadi nafika nyumbani. Kwa hiyo nilifika saa 3:30. Nikakuta wenyeji wangu wameshamaliza kula.
Kubakizia lakini.
Hamna kunibakizia. Ndio na wenyewe yani walikuwa kuna kachuki fulani kalikuwa kameingia hapo. Unaona? Kwa hiyo kilichofuata nililala bila kula mzee baba hadi asubuhi. Asubuhi nilikunywa chai, kulikuwa na mama mmoja jirani alikuwa ni shabiki wangu sana, na alikuwa ananiambia kitabu kikitoka atakinunua hata 100,000. Kaenda pale nikanywa chai ya 500, nikabakiwa na 500. Katembea kwa miguu hadi kwa diwani, kwa diwani pale nikapanda gari shilingi 200 hadi Mombasa. Mombasa nikapanda gari 250 hadi Kariakoo. Nafika Kariakoo na shilingi 50 tu. Basi nikaenda nikakomaa na yule mama aliyekuwa na edit komaa mpaka mchana. Mchana nimeenda kwa shemeji yangu ile kumuomba hela ya kula, akaninyima. Akaniambia yeye ameambiwa hawa ananipa 1500 tu, masuala ya chakula humo humo kwenye 1500. Basi nikakomaa. Imefika jioni naenda kumuomba yule dada nauli, akaniambia nauli hamna. Sasa wakati huo nilikuwa nina hela ambayo nilikuwa nimeiweka emergency na sikuwa nataka kuigusa kabisa ile hela. Kwa hiyo nilichokifanya ilibidi niende kuitoa hiyo hela. Nikaa nimeitoa na nakumbuka niliitoa yote, ilikuwa shilingi 500,000, niliitoa yote. Nikaona inabidi sasa huyu Chris niachane naye, nisimamie mimi kama mimi ile show.
Alafu kingine nikaona inabidi nitafute chumba changu mwenyewe. Sasa je, hicho chumba nikikitafuta, sina kazi mjini, sina biashara, biashara yangu ni kitabu, nitaishije? Sasa wazo likaja tu kwamba mimi ile 500,000 niongee na yule mama, tukate vile vitabu katikati vipande vitatu, tumpe mtu atengeneze, au tutengeneze namba moja tu. Maana ile story kitabu kilikuwa ni kikubwa, kwa hiyo tukikate katikati tutengeneze namba moja haraka haraka ili niokoe muda, na watu nao walikuwa wananisumbua wanataka kitabu. Basi nikaa nimeenda benki, nikaa nimetoa hela yote 500,000, nikaenda kwa yule mama. Nilipoenda kwa yule mama akaniambia, sasa mtoto wangu, mimi kompyuta yangu ni mbovu. Na maana kama napata 300,000 nanunua kompyuta nyingine. Sasa hii kazi tumeelewana 200,000, naomba unipe 300,000 nunua kompyuta nyingine. Kwa sababu pale ilikuwa nafika hatua mtu akija kufanya kazi kadogo anaacha kazi yangu anaenda kufanya kazi ya yule. Wakaniambia mama, mimi nikipata kompyuta nyingine hii namweka msichana wa kazi. Kwa mimi nadili na hii kazi yako. Tutaenda faster sana. Basi kabidi nikawa nimempa 300,000 nikabaki na 200,000. Tukaanza kupiga kazi wiki ya kwanza, wiki ya pili. Hele ikawa imeisha. Na bahati nzuri na Chris naye akawa amerudi. Basi Chris alivyorudi
Kipindi ulikuwa umeacha kwenda kwa yule dukani kuliko mke wake au bado unaenda?
kwa siendi. Nilikuwa siendi. Sio maana nienda kufuata ile hela yangu. Kwa hiyo dukani pale nilikuwa siendi, na ile hela ya Chris pia nilikuwa siendi kuchukua. Kwa hiyo nilikuwa natumia hii ya kwangu hii. Kwa hiyo baada ya wiki mbili ile hela ikawa Chris alikuwa amesha Dubai, alikuwa anaenda siku mbili siku tatu anarudi. Alikuwepo. Kwa hiyo mimi ile hela nikaa nimetumia mimi nikaa nimeimaliza. Baada ya kumaliza ile hela nikampigia simu Ustazi. Ustazi akaniambia, bwana mimi niko Mwanza lakini kazi sifanyi vizuri. Kwa hiyo wewe nitumie watu alafu mimi nitakutumia nini? Nitakutumia hela. Tukawa tumekubaliana. Basi siku hiyo nimemfuata Chris nikamwambia, bwana ndugu yangu, mimi kahela nilikokuwa nako kameisha. Kwa hiyo nilichokuwa ninaomba ile support yetu ile ya 1500 iendelee. Akaniambia, mimi nilikuwa nimeshajitoa kwenye issue yako. Kwa sababu gani? Ule mama umempa hela amenunua kompyuta. Hapa kwangu hauji. Nini tatizo? Ndio nikamwambia mbele, nikamwambia tu mbele, nikamwambia mke wako huyu sio mtu mzuri rafiki yangu. Mimi nimekusaidia sasa hivi unafanya biashara, na kipindi kule alikuwa anafanya biashara, alikuwa anapiga kazi hatari. Lakini mimi sasa hivi naonekana mbaya. Mimi nimepewa hela na huyu mke wako, pengine hata yeye huyu ndo aliwaambia watu wanichomoe zile hela. Wakawa na wakawa mjini, mimi nawajua. Na wakati ananipa hata kuniambia hizi ni hela, shika vizuri, yeye ananiambia chukua mzigo mpelekee Chris. Nikajua tu ni mzigo la ambalo sio hela, mimi nilikuwa limefungwa fungwa tu. Haya, hapa hela ulimwambia hawa ananipa, nimekuja siku hiyo kaninyima hela hapa. Unaona? Kwa hiyo mimi ndugu yangu, mimi huyo mke wako sitaki kukugombanisha na wewe na mke wako. Nashukuru kwa huo muda mlionisapoti. Basi ngoja nipambane, lakini pamoja na kupambana kaela niko kwa nako kote kameisha. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wako. Wewe uliahidi kwamba utanisaidia nitatoa kitabu. Lakini kitabu kama tunatoa tutapata hela. Basi akaanza kumgombeza mke wake, kwani ulimnyima hela? Kweli huyu jamaa mimi tangu nimeenda kwa mzee mambo yetu yamefunguka, wewe mwenyewe unaona sasa hivi hadi gari nimeshanunua. Nichukua na kuomba tu, hebu tumsaidie huyu kijana, hata kama hata tusaidia sisi, atakuja kusaidia watoto wetu. Basi mke wake akasema basi hamna shida, mimi nishamsamehe. Basi kwa kiasi fulani ka upendo kalirudi. Kwa hiyo na tulikuwa tumebakiza kidogo tuweze kukamilisha kitabu. Basi nilikuwa naenda pale napewa 1500. Nilihangaika sana mwezi mzima. Na nilikuwa ni uwezi amini, nilikuwa nakula mandazi mawili ya 100 100 na kunywa na juisi ya shilingi 50 pale msikiti wa Idrisa. Tena ilikuwa ni juisi cola.
Baada ya hapo naenda zangu kufanya kazi. Mchana nikisikia njaa naenda nunua maji ya kwenye karatasi yale ya shilingi 50, nanunua hata mawili na kunywa, narudi kuendelea na kazi. Ilifika hatua mpaka nikaugua vidonda vya tumbo, nikakonda sana. Lakini nilijipa moyo, nilijua kwamba kitabu kikitoka maisha yangu yatakuwa mazuri. Nakumbuka baada ya kuwa tumeshakamilisha kitabu, tulimpelekea jamaa anaitwa yule niliyomtaja wa mwanzoni, yule mwandishi wa vitabu yule. Basi nikafika nikamkabidhi, bwana, kitabu kimeshakamilika hiki hapa, nisaidie kuhariri. Kweli tukaelewana 100,000. Nikamfuata yule mdhamini wangu Chris, akawa ametoa hela. Tena tulienda moja kwa moja hadi sehemu alikokuwa anafanyia mazoezi pale Magomeni CCM. Kwa kweli akawa amemkalama, akawa amekabidhiwa hela 100,000 tayari kwa kuanza kazi ya uhariri. Na maana akimaliza tu kuhariri kitabu kinaingia mitamboni. Na jamaa alituambia yeye yuko faster, ile kazi ataifanya siku 2. Lakini cha ajabu, Ramadhani kitabu alikaa nacho miezi 2. Hadi tukaenda polisi ndio kuja kutupatia kitabu. Na kitabu chenyewe anatupa, anatuambia kaisha hariri. Kumbe jamaa kahariri tu peji kama 20. Basi karuka mwisho kule kahariri peji sijui 10. Anatuambia kitabu tayari. Tunachukua kile kitabu tumekipeleka kufanya color separation, tunachoma pleti, kitabu kinaanza kuchapishwa. Kimekamilika kuchapishwa, hapo anachanganya karatasi kuja kukisoma kitabu. Kina makosa yani sio ya nchi hii. Kwa hiyo tulichokifanya, kwa sababu tumeshaingia tayari hasara kuchapa kopi 100,000, tulilazimika kuandika kitu kinaitwa kuomba, yani kuomba radhi. Kwa hiyo ukisoma kile kitabu changu cha kwanza Gamboshi namba 1, tumeomba msamaha kwamba kitabu kina makosa, lakini tumejitahidi kadiri ya uwezo wetu. Na kitabu kilileta changamoto nyingi upande wa kuchapisha pale. Mashine zilikuwa wakati mwingine zinaleta shida kuwaka, saa nyingine umeme tatizo. Lakini msimamizi wa kiwanda alikuwa anaitwa Bishop. Aliniomba siku moja, tukaenda kwenye kanisa lake, nikatoa ushuhuda, tukafunga, tukaomba, ndio tukachapisha kitabu. Na baada ya kuwa kitabu kimekamilika sasa kwamba kesho kinaingia sokoni, nilivyorudi kwa binamu yangu, nimelala vizuri, asubuhi nimeamka, nimefyeka fensi, nimemaliza kufyeka fensi, naoga sasa niende Kariakoo, kwa sababu siku hiyo ndo vitabu vilikuwa vinakatwa katwa sasa viingie sokoni. Binamu yangu alinifukuza nyumbani kwake kama mbwa, yani aliniita tu akaniambia kuanzia sasa hivi sitaki kukuona hapa kwangu.